Na mtazamaji, ni katika kijiji cha Kabangaja wilaya hii ya Ilemela mkoani Mwanza. Tupo hapa, umati mkubwa umekusanyika katika msiba wa mzee wetu mpendwa Sebastian Lukona ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji hiki kwa zaidi ya miaka 20. Ni baba wa ndugu mneki taifa Mheshimiwa Leonard Kwihaya. Katika umati huu watu wengi wameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mzee wetu mpendwa Sebastian kwa yale ambayo ameyatenda katikati ya kijiji hiki tangu enzi ya uhai wake.
Huu ni msiba wa marehemu mzee Sebastian Tochi Lukona aliyekuwa mwenyekiti mstaafu wa mtaa wa Kabangaja kata ya Bugogwa wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Msiba ambao umeingia katika historia ya kuhudhuriwa na mamia ya watu katika mtaa huo. Bila shaka msiba wake umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini, Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kimila pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali. Hakika walifurika. Je, huyu ni nani? Marehemu Sebastian Tochi Lukona alizaliwa mnamo mwaka 1951, safari ya maisha yake ikitajwa kuwa sadaka kwa wananchi kutokana na kutumikia nafasi mbalimbali serikalini akiwa kama afisa kilimo na baadaye kuwa mkufunzi katika kada ya kilimo chuo cha Maluku kilichopo mkoani Kagera. Itakumbukwa mwaka 1994 marehemu Lukona alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtaa, nafasi aliyoihudumu kwa muda wa miaka 25 hadi alipohitaji kupumzika mwenyewe. Marehemu Sebastian Tochi Lukona ndio baba mkubwa wa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mneki Leonard Kwihaya alimaarufu Manguzo. Hata hivyo, msiba wake viongozi mbalimbali walipata wasaa wa kunena yenye kumuhusu mzee huyu, wakiwemo mbunge wa jimbo la Ilemela Daktari Angeline Mabula na mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula na viongozi wa chama na machifu.
Nimeweza kujaliwa kuja kumsindikiza mzee wetu Mzee Lukona. Mzee amefanya kazi ya serikali kama mwenyekiti, lakini pia maisha yake ametumikia jamii. Kwa hiyo tunapokuja kumsindikiza, wingi wa watu hawa unaonyesha ni namna gani alikuwa kipenzi cha watu, lakini ni namna gani maisha yake ameishi karibu sana na jamii. Neno langu ni moja tu kwetu sisi tuliobaki, wote tu wasafiri, kila mmoja ataondoka kwa wakati wake, lakini tunatakiwa kutengeneza njia zetu, kwa sababu matendo yetu yataambatana nasi. Kwa hiyo kila mmoja anapoishi tunaambiwa tusali, tukeshe, tukiomba, kwa sababu hatujui siku wala saa. Wakati wowote unaweza ukatwaliwa, na tuko kwenye foleni. Mzee katangulia, kama ni mstari basi hatujui nani anafata, ni mimi, ni wewe au ni nani. Kikubwa ni kumtumaini Mungu, ni kuwa watu wa imani, ni kupendana, ni kuyatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anayasema.
Matatizo haya tunalazimika kuyazoea, lakini kiukweli ni kwamba hayazoeleki. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa kitu kinaitwa kusahau, na kwa muda huwa kinatusaidia kuendelea na maisha mengine. Tumie nafasi hii kuwapa pole sana familia kwa kuondokewa na baba, babu, rafiki, mjomba, kila aina ya sifa ambayo anastahili kuwa nayo. Wakati wake umefika, na kwa kweli ni swala tu la muda. Kila mmoja hii ndiyo njia yake, na sisi tulioko hapa tunafuatia. Tumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya baba yetu, na niwape pole tena kakaangu Kwihaya pamoja na wanafamilia wote kwa msiba huu mzito ambao kwa kweli haujawahi kuzoeleka.
Anapotangulia mwenzetu mbele za haki, ni bora usiende kwenye sherehe ya harusi, lakini kuzikana ni muhimu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na washukuru wote tulioko hapa. Kwa nafasi ya kipekee nitoe pole sana kwa familia. Poleni sana kwa msiba huu wa mzee wetu. Poleni wote mlioguswa na msiba huu. Waislamu tunasema sisi sote ni waja wake Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yetu.
Tuyaishi yale mema yote ambayo ameyafanya mzee wetu. Ametangulia, amepumzika, lakini tumesikiliza historia yake. Ana mengi ambayo ameyafanya. Alikuwa mtumishi bora wa Chama cha Mapinduzi, na tuendelee kuyaishi yale yote ambayo ameyafanya duniani. Yeye ametangulia na sisi tuko nyuma yake, hatujui siku wala saa. Tunachoomba ni kuendelea kumuombea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ni masikitiko makubwa sana kwa sababu katika ukoo ni moja ya wazee kama wale mliowaona, Mzee Masebu, Mzee Mahenda na baadhi ya wazee wengine kama Mzee Niko Budodi na wengine wachache waliobakia, ndio wazee tegemezi katika ukoo huu. Kwa hiyo Mzee Lukona, mimi nilifika hapa kama wiki mbili zilizopita, tuliongea naye mambo mengi na tukasalimiana na kuhusiana mambo mengi ya kiukoo, lakini pia ya kijamii. Na katika kumzika ndugu yake Nyemu Yaza pia tulionana naye na tukaongea mambo mengi mazuri, na pia alinihusia kwamba niendelee kufanya kazi vizuri nikizingatia haki. Hivyo basi ni masikitiko makubwa sana kwa kuwa tumempoteza, hatuna namna ya kufanya, maana ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ameamua. Na kwa namna hiyo basi sisi hatuna kitu kingine cha kufanya, bali tunafarijika pale tunapowaona watu wengi hivi, umati mkubwa namna hii ukija kutufariji.
Viongozi wa dini nao walinena.
Mzee aliamua kwenda hospitali. Alipopata matatizo ya macho hakwenda kwa wafumu. Mzee hakwenda kupiga ramli. Mzee hakwenda kuangalia kwamba karogwa macho na nani. Na hapa ndio utamuona mzee wetu ni mtu wa maadili, ni mtu wa mila aliyekamilika, aliyelinda utamaduni kwamba yeye ni Mtanzania aliyeelimika, akafanya kazi, akajitambua. Alikwenda hospitali. Leo sisi tunaangamia kwa sababu ya ujinga. Unaugua, badala ya kwenda kupima presha unakwenda kuangalia kwenye ramli. Badala ya kwenda kuangalia sukari yako imefika kiwango gani, unakwenda kupiga chekeche. Sisi katika Uislamu huku Mtume wetu ametufundisha, anasema yoyote mwenye kwenda kwa kuhani, yoyote mwenye kwenda kwa mpiga ramli na akamkubalia anayoyasema yule mpiga ramli, huwa amemkufuru Nabii Muhammad. Tunaharibikiwa kwa sababu ya kuamini uchawi, kuamini waganga. Leo taifa letu limeingia kwenye shida. Mnasikia leo mara mtoto kakamatwa, kakatwa viungo, mara albino wamekamatwa, wamepotezwa, mara hichi. Ukiuliza unaambiwa shekhe, uchaguzi unakuja. Kwa hiyo watu wanajiandaa kwa ajili ya uchaguzi, wamalize watu. Mtamaliza watu na hampati kura. Haiwezekani kwamba ukasema kuua ndio kunaweza kufanya wewe uchaguliwe. Hata kidogo. Tulilaani hili, tulipinga hili, na mimi nitumie msiba huu kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuungana na machifu. Nimewaona juzi, kazi walioifanya juzi ilikuwa kubwa, kulaani mambo haya, na sote kwa nafasi zetu tuyapinge na tuyapige vita kwa pamoja.
Na mwenzenu. Lakini pia niwape pole nyinyi nyote mliomfahamu Mzee Lukona kwa namna moja ama nyingine katika maisha ya utumishi wake. Watu wa Kabangaja, amekuwa mwenyekiti wenu kwa miaka imesemwa hapa 25, sio haba. Yapo mambo mema na mazuri mliojifunza kwake, aliyowaelekeza na kualika myaishi. Poleni sana watu wa Kabangaja kuondokewa. Nimeona maandiko yanasema na shujaa.
Vuguvugu la vijana la kunenea maendeleo nchini TK Movement nao walishiriki msiba huu kumsindikiza marehemu Sebastian Tochi Lukona, rafiki yao wanayemwenzi.
Tujue kabisa mtu huyu ni mtu wa watu ambaye ameishi maisha ya kumpendeza Mungu, na ndio maana hata sisi wote tumeweza kuja leo kumsindikiza katika nyumba yake ya milele.
Wazee wangu wamesema hapa waliotangulia kwamba tuishi kwa kumpendeza Mungu kwa ajili ya kujiandaa, kwa sababu siku zetu zinahesabika. Tusijione leo tuna afya njema, tusijione leo tunaweza kukimbia huku na kule, lakini siku zetu zikifika, afya ikigoma, basi tutakuwa hatuna namna ya kufanya zaidi ya kumwomba Mungu atufikishe mbinguni salama.
Hii ndiyo kauli ya Mneki Leonard Kwihaya. Kubwa zaidi ni shukrani katika kumsindikiza baba yake marehemu mzee Sebastian.
Sisi kama wafiwa ambao ni ndugu wa marehemu, kwanza kabisa tunasema asante. Tunasema asante kwa sababu ya kujitokeza kuja kumzika baba yetu kipenzi, kwani kama mngesingekuja nyinyi tungejiuliza sana. Tungejiuliza sana kwa mambo mengi. Kwanza tungesema, je, baba yetu alikuwa akiishi na majirani zake vibaya? Je, sisi tunaishi na majirani vibaya? Hivyo tungekuwa na maneno mengi sana ambayo yangetufikirisha. Lakini kuja kwenu nyinyi, kwanza mmetufariji, tunasema asante sana. Lakini pili, mmetuonyesha upendo mkubwa, na sisi hatuna chochote cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana. Ninayeongea mimi ni ndugu Leonard Mahenda Kwihaya ambaye ni marehemu, mimi ni mtoto wa mdogo wake ambaye ni Filibert Mahenda. Ninasema asanteni sana, na vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa maana ya MNEC, na ndiyo maana tunaweza tukasema tumeweza kupata mahudhurio ya wingi kwa sababu mimi nafuata nyayo za baba yangu. Baba yangu kama mnavyosikia alikuwa ni mwanasiasa nguri. Kwa muda wa miaka 25 amehudumu katika nafasi ya uwenyekiti na amefikia hatua ya kustaafu mwenyewe kwa bila kushinikizwa, na baadaye akawa balozi mpaka anafariki. Amefariki katika nafasi ya ubalozi. Hivyo na mimi nimeondokewa na mshauri wangu mkubwa katika masuala ya siasa, lakini yote hayo ninasema ni mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kuja.
Hapa nilipata wasaa wa kunena na baadhi ya walioshiriki msiba huu.
Tuzungumzie katika enzi ya uhai wake, kipi ambacho utamkumbuka zaidi?
Mzee Sebastian Lukona alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa mzee mnyenyekevu, alipenda watu, alimpenda Bwana. Kwa kweli, na ndio maana unapoona watu namna hii toka alipofariki, watu ni wengi wanakuja wa sehemu mbalimbali, na sio tu Igombe, Kabangaja, ni sehemu mbalimbali. Tunaona watu wa Magu hapa, tunaona watu wa Ilemela, tunaona watu wa Nyamagana, tunaona watu wa Sengerema, tunaona watu wa Kwimba, yani tunaona karibu kila. Kwa hii yote inaonyesha kabisa kwamba mzee huyu alipendwa na watu na aliwatumikia watu kwa nia njema. Kwa ndio maana unajua hivi utumishi uliotukuka huwa tunajifunza unapoona watu wengi wanakuja kupa faraja. Kwa hiyo inajionyesha kabisa alikuwa mtu mzuri.
Ndugu Leonard amekuja huku kusafiri, anakimbizana kwa ajili ya kuja kumzika baba. Kwa hiyo kwa kweli kaka yetu sisi tunampenda sana, na hata hapa tulipo kwa kweli tunamshukuru sana. Sina cha kusema zaidi hivyo, naomba nimwombee Mwenyezi Mungu tu. Yeah,
Watu wakifa mara nyingi mambo mengi huwa yanasahaulika. Lipi ambalo hutalisahau kutoka kwa mzee wetu marehemu?
Upendo na ushikamano. Mzee alikuwa ni very cooperative. Yaani ukiangalia wanajamii wa Kabangaja hapa, na ndio maana ukiangalia msiba huu kutoka kuanzia mjini Ilemela unakuja Igombe, unakuja TX, unakuja mpaka Kabangaja hapo, unaenda Kayenze, unaenda Isanzu, unaenda Busweru, Na almost halmashauri yote wanamuelewa mzee alikuwa ni mtu aina gani.
Marehemu Sebastian Tochi Lukona amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 73 kwa maradhi ya shinikizo la damu. Amepumzishwa katika makaburi ya ukoo yaliyopo mtaa wa Kabangaja. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Elia Jackson Lupembe na hii ni News Update Media.